Ni asubuhi na mapema, watu kutoka maeneo mbalimbali wanaianza siku kwa kuelekea katika shughuli zao za kila siku. Lakini kwa baadhi, kila siku shughuli hii ni changamoto kwao. Kila hatua inaambatana na maumivu yasiyo kifani na wakati mwingine hata kushindwa kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Kali Sato mwenye umri wa miaka 37 ni mkazi wa Dodoma aliyepoteza matumaini baada ya kupata matatizo ya kuvimba viungo vya miguu na hatimaye kushindwa kutembea.
Tokea 2009 nimeshindwa kutembea mpaka leo, hata kile kiti sina. Hapa kuna kipindi kuna jirani tu mmoja alisikia kwamba mtani kuna kijana, kuna mlemavu yupo tu ndani, akawa akanisaidia kiti ambacho hicho kiti kilikuwa anatumia ndugu yake, akawa sasa ameshafariki, kwa hiyo kikawepo tu ndani. Kwa hiyo akawa ndo kanipa hicho kiti. Hicho kiti kilikuwa kimeshatumika. Sasa nikawa ndo nimekitumia nacho kikawa kimeharibika.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka jana na jarida la Lancet, asilimia 16 ya vijana wenye umri wa miaka 15 wanakabiliwa na tatizo la uvimbe katika viungo au baridi yabisi, huku asilimia 22 wakizidi miaka 40. Masaibu haya yamewafanya baadhi hata kushindwa kukaa na kuinuka, kiasi kwamba baadhi ya viongozi wa misikiti wamelazimika kufanya mabadiliko ya kimazingira, ikiwemo kuwawekea viti badala ya kukaa chini katika mazulia.
Kule Seliani wamegundua kwamba haya magoti yangu mawili, vikombe ya magoti vimeharibika, ndio wakanifanyia operation pale Seliani. Huyo ndio mpaka sasa hivi ni miaka 5 toka nimalizie miguu yote. Inaenda vizuri, natembea hata kilomita 20 kwa miguu, ila siwezi kuchuchumaa wala siwezi kuswali kwa kuweka magoti chini, na swali kwenye kiti na chuchumaa kwenye vyoo vya kukaa.
Baadhi ya wagonjwa hawa pia wanakabiliwa na tatizo la kupata matibabu sahihi au hata kushindwa kumudu gharama. Aaron Ndipo ni daktari wa mifupa na miguu katika hospitali ya rufaa jijini Dodoma.
Kwa kitaalam tunashauri tatizo lolote unapolipata uanze kuja hospitali ili upate ushauri mapema, kwa sababu unapochelewa kupata ushauri unaweza ukaongeza gharama hata za matibabu. Unapowahi, matibabu mengi yanaanzaga kushauriwa kwanza uanze kubadilisha mtindo wako wa maisha.
Katika juhudi za kujaribu kuepuka baadhi ya magonjwa kama hayo ya viungo, kuna waliojiunga katika vikundi hapa Dodoma kufanya mazoezi yanayolenga hasa viungo na miguu. Kutokana na kukithiri kwa matatizo ya kiafya hasa ugonjwa wa miguu, wataalam bado wanahimiza umuhimu wa kufanya mazoezi kama njia mojawapo ya kujikinga. Sasa wataalamu wa afya wanasema jamii inastahili kuhamasishwa kuhusu ugonjwa huu na kujaribu kubadili mienendo ya kula ili kupunguza uwezekano wa kutokea uvimbe baadaye. Aboubakar Famau, BBC, Dodoma.